Mbona kama hauko sawa?
Nimegundua furaha maisha yangu ni wewe. Nakupenda.
Siku mbaya, sio kwa sababu ya bahati mbaya, ni kwa sababu ya Subaya.
Kwa hiyo umeamua kuanzisha mahusiano na Tifa?
Unanikosea.
Sina upofu kiwango hicho, na hata kama unataka kulipiza kisasi, ila sio kwa staili hii.
Umenikosea na bado unaendelea kuongeza makosa.
Naomba talaka yangu.
Shika. Na kama utahisi kuchukua chochote, beba, sitakuuliza.
Siko tayari na hii sio talaka yangu. Mume wangu, ina maana umenichoka kiwango hicho?
Kuishi na mwanamke asiyejua wajibu wake ni utumwa daima, na hautakuwa na amani. Hata ukila hautanawiri. Nimekuvumilia sana, nikakupa muda, bado kuona thamani yangu.
Mino.
Nitafurahi kama nikirudi nisikukute.
Alikuwa rafiki kwa majina, lakini kisasi mfukoni. Kwa tabasamu anapenyea, halafu anavunja ndoa kwa mdomoni. Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kile.
Nilijua tu. Sio kwa ukaribu ule. Ulikuwa na jambo lako, sio?
Hivi nyie, mbona mnakuwa sio wazuri wa kufikiria mambo?
Usinijibu kejeli. Hasa na kuonya, kaa mbali na shemeji yangu. Huu urafiki wa kinafiki, kuchukuliana mabwana, zilipendwa.
Chami na kuheshimu. Halafu mimi sijawaza kufanya huo upumbavu. Ingekuwa vyema ungekaa na mdogo wako ukamweleza umuhimu wa kupata mume, hasa katika zama hizi. Mwanamke gani yule? Kila mtu anataka kuutumia. Ona sasa, ndio imempalia.
Naona sasa umeamua kuvua udugu rasmi na kuivaa vita ya ukewenza.
Kuna muda nyie huwa ndo sababu ya watu kuwaza vitu wasivyokuwa nataka kuviwaza. Jitahidi kuchunga kauli, kwa sababu chanzo cha kila kitu ni neno.
Nafikiri hiki sio chanzo, ila kaa tayari kwa vita ya macho na roho. Jishikilie kweli kweli, maana sisi wengine jadi ni asili yetu.
Uzuri namjua, na akitaka vita na mimi hatoiweza, na nikimpa mino hatosikia la mwazini wala la mnadiswala, ila endelea kumpapasa punda, matokeo yake unajua.
Siku mbaya alitufanya maadui, waliokuwa dada leo ni wanyang'anyi. Alivunja mapenzi kama gaa, alituacha tukidondoka taratibu.
Kini. Kini.
Siku mbaya, jina lake tunalijua.
Mume wangu amenipa talaka.
Talaka?
Ndiyo, yani hata siamini. Mimi ndo kapata wapi ujasiri kiwango hichi? Kweli mchawi ndugu.
Kwa hiyo umepokea talaka? Ya. Najua hii ndio ilikuwa furaha yako kubwa sana upewe talaka na ule jamaa. Sasa mbona unahuzunika? Au ndio furaha yako? Mbona kimya?
Nafikiri hii ndio fursa kwetu. Na hata hii huzuni ni huzuni ya furaha. Maana nakwenda kumiliki mwanaume ninayempenda.
Kwangu mimi nafasi ya kumweka mke wa mtu haipo.
Ikiwa umemfanyia hivi mwanaume mwenzangu, utashindwa kuniacha kesho.
Bado uko vile vile. Huoni thamani ya mapenzi ya mtu kwako. Hujali wala usomi alama za nyakati. Hivi unajua ni wakati gani nilionao mimi? Unajua ninajisikiaje? Basi sawa. Ungenipa faraja walau kwa dakika chache kabla ya kunigongelea msumari wako kwangu.
Sikuwa na wewe ili uvunje ndoa yako na mimi nipate nafasi. Mara zote nimekuwa nikikwambia muheshimu na kumjali mume wako, kwa sababu mume ndo zawadi, na zawadi hii sio kila mtu anapewa, hasa kwa kizazi cha leo.
Kwa hiyo unanikataa?
Hapana, ila tuishi kwenye mpango tuliokubaliana. Napenda kuona ndoa yako ikiendelea na sio kuvunjika. Ukiona ndoa yako haiwezi kuendelea, basi nafasi hiyo kwangu haipo.
Machoni malaika, rohoni moto, anachoma nyumba bila kibiriti. Apishi ndoa ipumue, kila mume kwake ni zawadi. Alikuwa rafiki kwa majina, lakini kisasi mfukoni. Kwa tabasamu
Karibu. Shemeji, karibu.
kwa mdomoni.
Asante.
Siku mbaya imefika, macho yetu.
Habari za sasa shemeji?
Salama, karibu.
Asante.
Niambie shemeji.
Shemeji, ni kweli umekosea, lakini maamuzi uliyochukua ni makubwa mno. Tafadhali naomba ufikirie upya.
Ni heri pengo kuliko jino bovu. Nimemvumilia kwa mengi sana mdogo wako, na nikiwa nikikuomba ushauri kuhusiana na tabia halisi za mdogo wako, lakini wewe haukuwa upande wangu. Hii inamaanisha nyinyi wote tabia zenu zinafanana.
Kwa sasa hivi kile utakachokiongea utakuwa sawa, hata kama hicho kitu hakina usahihi ndani yake. Kwa sasa niko hapa kumwambia mdogo wangu msamaha. Najua ni ngumu kutokana na mambo aliyokufanyia, lakini shemeji, ungempa nafasi. Huenda ukatengeneza kinyago chako mwenyewe ambacho hakitakutisha katika maisha yako yote.
Huenda wewe hapo unamwombea msamaha mdogo wako, lakini yeye yuko na mwanaume umpendaye na akifurahia fursa hii.
Usimpe fursa hiyo shemeji. Ndoa haiongozwi hivyo.
I know. Wanasema uking'atwa na nyoka hata jani likikugusa utashtuka.
Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba.
Nini kinakuuliza? Unajua wanawake kama nyinyi mkikosa kujitambua, hizo shepu na uzuri wenu vinageuka kuwa fimbo kwenu. Kiburi, dharau, kujiona nyinyi bora kuliko wengine vinakuwa vipaumbele vyenu. Wito wewe kule kunichanganya mimi na ndugu yangu tena bila kujali. Eh? Unajua kuna muda natafakari na kosa majibu. Au kuna maradhi unasambaza kwa makusudi ndugu yangu.
Niko nje ya mji. Naomba uniache.
Haya, umetoka kwa nani? Au nani anakufanya ulie mdau? Unajua mwanamke choko sana. Yaani kuna muda naanza bora ile ubao babako angetupaga chooni tu.
Usitake kuniona upande wangu wa pili.
Kigeni kipi witi umeshanipa? Eh? Huna cha kunishtua. Ushauri wangu, nenda kafanye toba ili Mungu akusamehe kwa ile unalofanya. Ila tofauti na hapo, sio ni mwanaume yoyote anaweza kudumu na wewe. And make sure unaenda kumroga meno vizuri ili asikuache. Maana tofauti na hapo utadhalilika.
Asante kwa kejeli. Ila
Nini? Wewe si wa mfuko, si wa gunia, si wa giza, si wa nuru, si wa mvua, si wa jua. Una nini cha kuniambia wewe? Yaani kama ni kiumbe hakina jinsia.
nilirudi kujiridhisha tena kwa mara ya pili.
Lakini hakuna kitu. Kiufupi ameshaharibika yule.
Maskini kijana mzuri mrefu amekwenda kuharibu kabisa kizazi chake. Sijui atamjibu nini Mungu wake yule.
Naumia sana kwa sababu nilimpenda kweli.
Wakati mwingine vitu hutokea kutukumbusha vitu vingi sana. Najua unavyojisikia. Huenda hii ikawa ndo nafasi yako ya kupata faraja yako nyingine.
Kiaje?
Hauwezi kupanda mti bila kukata mti. Janet, wewe ni mwanamke jasiri sana na unauelewa. Huyu Mungu wetu kila kitu anachokifanya ana sababu zake mbele.
Kweli. Lakini moyo wangu unaishiwa nguvu. Amenifanya nifikirie vitu vingi sana.
Mbele yako kuna nguzo imara, maji safi na salama jangwani. Sioni haja ya wewe kufa kiu, njaa wala kukosa utulivu wa nafsi.
Na samaki.
Hili kapu ni la kwako. Tia mkono upapase.
Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno.
Mwenzio jana nimechelewa shule. Nikategemea utawahi utaenda kusevu ishi zote. Kumbe mwenzangu alikuwa kwa Dennis.
We acha basi. Yaani nahisi mdondo nilikuwa naning'inika. Yaani kile kibaba kile. Anajua kunivuruga kwa kweli. Yaani ananifanya nahisi dunia yote ipo mikononi mwangu. Yaani sijui kueleze vipi ili uweze kunielewa.
Wewe na kilivyokuwa chembamba na wewe ulivyokuwa bonge. Yaani kama naona mnavyopotea kwenye ulimwengu wenu yani.
Yaani Mungu amejua kutuweza kwa kweli. Ila kile kijaa kinacho kizuri.
Sio kizuri tu, kanapiga miguu yote pia.
Watakuja kutua kwa kweli. Ila namuomba Mungu apate kutuwezesha tuishi pamoja ili niweze kuwashuhudia watoto wako na Jackie na mimi nipate kuona mapacha yangu na Dennis.
Itapendeza sana ndugu yangu M2Y, maana kile kimwalimu kisabakali kinoko na kimbea kanakaga sehemu tunatokeaga sisi tu.
Na kilivyo kifupi na chale zake zile we kinoko. Yaani mimi anajua kunikera.
Kwa wewe
Alikuwa rafiki kwa majina, lakini kisasi mfukoni. Kwa tabasamu wanapenyea, halafu wanavunja ndoa kwa mdomoni. Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo. Siku mbaya sio mvua ya kawaida, ni tufani ya maumivu aliyokuja na miguu ya imani, amekanyaga mioyo yetu kwa visigino.
Mbona kama hauko sawa?
Nimegundua furaha ya maisha yangu ni wewe. Nakupenda.
Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu. Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo. Siku mbaya sio mvua ya kawaida, ni tufani ya maumivu aliyokuja na miguu ya imani, amekanyaga mioyo yetu kwa visigino. Ana midomo ya sukari, lakini lugha yake ni sumu. Ana macho ya kuiba mume na miguno ya kuharibu nyumba. Mume wangu alipotea naye kwa wiki moja